Mtandao wa YouTube Tanzania umekuwa ni miongoni mwa mtandao ambao watu wengi sana wamekuwa wakiutazama kama mkombozi ama kipimo cha kumpima msanii ama seli zake, mauzo yake na vitu vingine kama hizo hapo. Yani kwa Tanzania tulikuwa tukitazama msanii akitoa nyimbo yake, tunaenda pale YouTube najiuliza, oh, ile nyimbo yake imefikisha viewers wangapi? Yani zile stories zile huwezi ukaacha kabisa kuzipata katika mita tofauti tofauti, mabishano kuanzia industry yenyewe mpaka na mashabiki wenyewe amekuwa na ile theme ya kusema kwamba yo, ngoma isipofanya vizuri YouTube, basi unakuta watu wanaanza kushindwa ile kuiappreciate na kusema kwamba inawezekana hii ngoma labda haijahiti au ime drop ama imekuwaje, vitu kama hizo hapo. Na mimi kama mwanafamilia wa Kasi Media nikaona isiwe kesi, ngoja nikutafutie chati ambazo zimepatikana kwa mwezi Aprili, kwa maana ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Je, huko YouTube chati ziko vipi? Na kitu ambacho kimenishangaza sana, kwa mara ya kwanza nimeweza kushuhudia msanii Zuchu akiweza kumpiku msanii Rayvanny. Yes, kwa maana CEO wa record label ya Next Level Music, kwa maana ya Rayvanny. Na katika chati hii hapa nimemwona msanii Zuchu akikamata katika nafasi ya tatu na msanii Rayvanny akishika nafasi ya kwanza. Na chati hizi hapa ni za orodha ya wasanii 10 wa Tanzania waliopata idadi kubwa ya watazamaji katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Aprili, kwa maana ya mwaka 2022. Chati zenyewe ziko vipi? Namba 10 imeshikwa na msanii Nandy ambaye ana views milioni mbili na laki tisa. Na msanii namba 9 ni msanii Martha Mwaipaja, huyu ni msanii wa muziki wa gospel, yeye amepata watazamaji milioni 3. Na msanii namba 8 amekamata msanii Alikiba ambaye ana views milioni 3.5, kwa maana ana laki tano. Na msanii namba 7 kwa ambao wametazama mara nyingi sana ni Zabron Singers ambaye ana views milioni 4 na laki mbili. Msanii namba 6 ni Mbosso, huyu hapa ni msanii kutoka WCB ambaye yeye ana views milioni 7 na laki mbili. Na msanii namba 5 ni Rayvanny ambaye amepata watazamaji milioni 7 na laki tatu. Msanii namba 4 ni Marioo ambaye yeye ana watazamaji milioni 8 na laki moja. Na msanii namba 3 ni Zuchu, yeye ana watazamaji milioni 8 na laki tisa. Msanii namba 2 ni Harmonize, yeye ana watazamaji milioni 13 na laki nane. Msanii namba 1 ni Diamond Platnumz, yeye ambaye ana watazamaji milioni 40 na laki tatu. Unaweza kuangalia the gap hapa, gap ni kubwa sana. Ukiangalia kuanzia Diamond ana milioni 40, Harmonize ana milioni 13, Zuchu milioni 8, Marioo milioni 8, Rayvanny 7, Mbosso 7, Zabron 4, Alikiba 3 pamoja na Martha 3, Nandy 2. Unaweza kuangalia hizo hapo ni chati za wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwezi wa 4. Unaweza kuangalia, je, ni msanii gani ambao unaona mbona kama hizi views kidogo sijawaelewa kabisa, ukatoa maoni yako ukaniambia bwana na kama bwana hichi kitu mbona kama sijaelewa vizuri kwa msanii fulani. Lakini by the way ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ukiangalia katika chati hapa, ukiangalia Diamond ametoka kuachia EP yake ambaye ni 4, Harmonize ametoka kuachia kazi zake nyingi sana, Marioo, Zuchu, yani ukiangalia katika chati hapa ni wale wasanii ambao siku zote wanafanya namba zao zinakuwa ni kubwa sana katika mtandao wa YouTube. Mimi jina langu nimetoka V Galaxy 96, vitamin bora, vitamin kazi. Baizi hapa mimi niko kazini lakini nazingatia ubora. Ukipenda niite Victor Madaha. Baizi nitoe shout out nyingi sana kwa mwanangu anafanya kama CJ Wizi ambaye atunitia material yote na kututolea katika ubora ambao wewe unaotazama katika kioo chako na kwa simu yako na ukaweza kupata kwa umakini zaidi. So make sure bwana unatufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ, dondoka na hapa YouTube make sure una subscribe na kutani notification on ili uweze kuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwa tunaposti kupitia hapa hapa YouTube, na utakuwa umetisha ile kinoma noma. Mimi ni sign out. Tukutane tena wakati mwingine time kama hii hapa, story kali kama hizi hapa. I'm out.
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.